Tumpe Yesu makofi jioni hii ya leo. Tumpe Yesu makofi jioni ya leo. Hajatosha. Mpe Yesu makofi. Hebu kila mtu apige makofi. Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. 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 Bado haijatosha hiyo, haina afya. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo tunalo linasema fahamu kizuizi cha majibu yako au matokeo yako. Na leo tutazungumza kwa habari ya jambo moja, fahamu kizuizi cha majibu. Leo tutazungumza kwa habari ya shukrani. Shukrani, andika hiyo shukrani. Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mojawapo ambao ni kizuizi ni shukrani. Shukrani ni kati ya kizuizi au zuio mojawapo la majibu ya watu wengi sana. Zaburi 22 mstari wa 24. Zaburi 22. No, Zaburi 22 mstari wa 22.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Rudia tena mwanangu.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Una Biblia ya Kiingereza hapo? Usome huo mstari. Usome kwa Kiingereza. Una Biblia ya Kiingereza hapo? Nisomee.
I will declare your name to my brothers. In the congregation I will praise you.
Rudia tena. I will declare.
I will declare your name to my brothers. In the congregation I will praise you.
Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, asemi kulihubiri. Anasema I will declare, kutangaza jina lako kwa nguvu zangu. Kulitangaza jina la Mungu kwa nguvu zangu. Huko kwenye Biblia ya Kiswahili inasema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Hakuna kitu ambacho kinatangaza kwa haraka kama majibu. Majibu ambayo Mtu anayapata kutoka kwa Mungu. Majibu ambayo mtu anaamini through my prayer before the Lord, kabla kupitia maombi niliomba mbele ya Mungu, kuna majibu. Majibu, hakuna injili yenye nguvu kama injili ya majibu yanayotokea katika maisha ya mtu. Unajua hivi nilivyovaa, if I'll go anywhere na nikifika nikaanza kuhubiri na kusema injili ya kiinjilisti hiyo sasa, okoka leo, jehanamu inakukaribia, na ukiokoka mambo sawa sawa. Naposema mambo sawa sawa, mtu akiniangalia juu koti la blazer, meta blazer, eh? Akicheki hivi anasema perfect. Ni nini? Kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaona koti la suti brother, mimi ninaona gharama, na gharama ambayo naiona ni gharama ambayo ilitengenezwa mbele ya uso wa Mungu kupitia kile nilichokiwasilisha kwa Mungu. Majibu siku zote yana nguvu ya kutangaza jina la Bwana. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu ambacho Mungu lazima akifanye ni majibu kuachiliwa kwa mtu. Ikiwa kuna kitu ambacho lazima madhabahu iliyotengenezwa kwa maelekezo ya Mungu na jina la Kristo likawekwa kwenye hiyo madhabahu, ikiwa kuna kitu ambacho it is very, very, very important ni majibu. Majibu yana nguvu ya kutangaza. Majibu yana nguvu ya kuhubiri. Ukitaka kufikiri na kutania, wewe kavae ndala zako za bata, alafu nenda mahali, nenda kamconvince ndugu yako juu ya pendo la Kristo, atakuelewa. Vaa ndala zako za bata ambazo zimeisha. Alafu unajua majibu ya kuwepo kwenye maisha, kuna nuru inakuwepo. Nenda wewe nuru hamna. Nobody will understand you. Nobody will understand you. Lakini kuna hali ukiwaendea. Kwa hiyo majibu yanayotokana na maombi siku zote ni wajibu wa Mungu kuachilia majibu kupitia maombi. Kuna aina takriban zaidi ya 4 ya maombi. Leo nakupa 2. Prayer is the request. Prayer is the request. Liishi maisha. Nilikwambia Jumapili, sisi wa utumishi tuna tabia ya kuelezea maisha yetu, ndio injili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna lesson tulipitia, kwa hiyo hata mifano mingi lazima ilileti na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi napenda sana kuomba. Sana, sana, sana. Napenda sana kuomba. Sana. Niliomba sana. Lakini majibu yanakuja empty, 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 empty. Mungu kutembea nikisimama anatembea. But me personally, kuona changes. Kwa siku moja wakati naomba, Roho Mtakatifu akanifundisha akaniambia, when you talk to God, napozungumza na Mungu, hayo ni maombi. Napozungumza na Mungu, when you talk to God, huo ni mfumo. Lakini kinachokuja kusimplify uhalisia wa maombi ni Mungu anapojibu. Kwa hiyo Mungu anapojibu, that is life. Mungu anapojibu, huo ni uhai. Na siku zote Mungu anapojibu, ikiwa ni uhai, maana yake majibu yataonekana. Na the only way tulionayo sisi ni ya kupeleka maombi, request. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili, twende kwa kudiscuss hapo. Hivi siku zote utaenda kuomba msaada kwa mtu ambaye unajua huyo mtu hana msaada? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinasababisha uende kwenda kuomba msaada ni nguvu ya unayemwendea. Hauwezi kwenda kuomba msaada kwa mtu ambaye hana nini? Hana nini? Yaani haiwezekaniki trekta limekwama alafu unaomba costa ikuvute. Siku zote unaenda kuomba msaada kwa yeye aliye na nguvu kuliko wewe. Cha pili, kwa aliye na uwezo kuliko wewe. Na unakuwa una uhakika ya kwamba huyo ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When you pray, unaenda kwa Mungu aliye na nguvu, lakini ambaye unaamini ana uwezo. Aina ya pili ni kujua uwezo wa Mungu katika kile unachokihitaji. Hii ni aina ya pili ya maombi. Kwa aina hizi za maombi, nimekuambia kuna aina zaidi ya 4 za maombi. Leo nimemention 2. So our focus ni majibu. Usababisha Mungu kutenda, Mungu kufanya. Na character ya Mungu kwenye kufanya, tabia ya Mungu kwenye kufanya ni kuhakikisha kuna majibu. Majibu yanayopatikanika mbele za Mungu siku zote hutengeneza hali ya muhusika kutokuwa na aibu. Ukisoma Warumi 1:16 inasema sionei haya injili, si ndio? Kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Listen. Sionei haya injili. Maana yake hauwezi kuwa na ujasiri kama hakuna majibu. Anasema sionei haya injili. Kwa nini haionei haya injili? Kwa sababu injili ni neno. Na kinachotupa ruksa ya kucommunicate na Mungu ni neno.
Neno linafungua njia ya sisi kuwasiliana na Mungu. Lakini katika Injili ambalo ni neno kuna wokovu. Maana yake wokovu, ungemuuliza Kristo akakwambia wokovu kwangu mimi ni upatanisho. Hii tafsiri ya upatanisho lazima iwepo kwa wanadamu, lakini kwa upande wangu mimi Kristo, kuona wokovu ni majibu. Kwangu mimi Kristo, kuona wokovu ni majibu. Kwa sababu nilifika mahali nikasema, Baba, ikiwezekana niondolee kikombe hiki. Maana yake kwangu mimi Kristo, kuona wanadamu wanafanyiwa upatanisho kupitia Injili, kupitia neno, kwangu ni majibu. Kwa hiyo kwa Kristo, kwake wokovu ni majibu. Kwetu sisi wokovu ni upatanisho. Are we together? Are we together? Are we together? Are we together? Narudia tena. Power of gospel. Nguvu ya Injili ipo kwenye majibu. Atakwambia rasmi, atakwambia kwangu mimi wokovu ni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwimba Zaburi anasema, I will declare to my brothers, nitalitangaza jina kwa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Ufunuo 19 mstari wa 10. Endelea.
Nami nikaanguka mbele za miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Soma tena mwanangu.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Nami nikaanguka mbele ya miguu. Si ndio? Maandiko yanasema naye akaanguka mbele ya miguu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake kumsujudia, si ndio? Nisomee tena, rudia.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi.
Angalia, huyu anaanguka mbele ya miguu ili asujudie. Bwana Yesu asifiwe. Anaanguka ili asujudie. Endelea.
Angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda. Walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi pale Kwenye Zaburi 22 mstari wa 22 kipengele B anasema nitalisifu. Nitalisifu nini?
Katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Katikati ya kusanyiko nitakusifu. Sasa anasema katikati ya kusanyiko nitakusifu. Maana yake katikati ya kusanyiko nitakuwa na neno la shuhuda, na hilo neno la ushuhuda nitakusifu nalo. Lakini hilo neno la ushuhuda nalo kusifu nalo ndani yangu limebeba shukrani. No, no problem. You understand me. You understand me. Anasema nitakusifu. Nitakusifu katikati ya watu. Nitakusifu. Nitakusifu katikati ya watu. Kumsifu katikati ya watu is to have the heart. Ni kuwa na moyo wa shukrani. Nitakusifu katikati ya watu ni kuwa na moyo wa shukrani. Lakini moyo wa shukrani ni kwa sababu ya matokeo ya majibu. Na haya majibu ni ushuhuda ulio kamilifu. Shukrani na shuhuda ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Shukrani na ushuhuda ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Wakati Jumapili walikuwepo, walisikia maneno ambayo niliongea. Nimesikia maneno niliyozungumza, si ndio? For me, God to do something is not a big deal kwake. Sawa? Lakini Mungu ni mtenda. Anayesubiria majibu ni mtendewa. Inapokuja part, narudia tena, Mungu ni mtenda, anayesubiria majibu ni mtendewa. Sawa? Mungu ni mtenda, anayesubiri majibu ni nini? Ni mtendewa. Huyu mtendewa kitakachompa confidence, kitakachomuondolea aibu na kumpa ujasiri ni majibu. Ni majibu. Ila kitakachoweza kumzuia huyu asipate majibu ni moyo wake wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wake wa shukrani. Mungu kuachilia majibu kwa mtu ni wajibu wake. Daudi anasema nitalihubiri. Maana yake majibu yatahubiri. Lakini nitakusifu. Kwa lugha nyingine nitakusifu katikati ya kusanyiko. Maana yake kwa moyo wa shukrani nitaeleza juu ya shuhuda. Huku kwenye Ufunuo alipotusomea 19:10 anazungumza kwa habari ya submission, kuabudu, kuanguka. Anaposema kuanguka, kusujudu, maana yake hiyo ni ibada. Anapokuwa anafanya hivyo, anaambiwa kuna ushuhuda wa Yesu. Kuna ushuhuda wa Yesu. Kuna ushuhuda wa Yesu. Kwa nini anaambiwa kuna ushuhuda wa Yesu? Maana yake kuna majibu. Lakini haya majibu ya Yesu yana evidence, testimony.
Ni evidence. Ushuhuda ni evidence. Yaani kuna tofauti ya kuambia we mwizi alafu ukagoma. Lakini kuna tofauti ya kuambia we mwizi alafu umekutwa na ulicho iba. Kwa ukikutwa na ulichoiba wanasema ni evidence. Sijui Kiswahili mimi cha evidence. Nini? Aha. Kwa hiyo ushuhuda ni ushahidi. Ushahidi wenye kielelezo. Ushuhuda ni ushahidi wenye kielelezo. Huyu kwenye Ufunuo anafanya ibada, anasujudu, anaanguka. Alafu anaambiwa kuna ushuhuda wa Yesu. Na huo ushuhuda wa Yesu unabeba neno la utabiri wa Yesu. Whenever there is a heart of submission before the Lord, panapokuwepo siku zote, panapokuwepo na moyo wa ibada, ibada ni submission, kuanguka, kusujudu. Mtu mwenye moyo wa namna hiyo hawezi ukamkwepesha na ushuhuda wa Yesu. Hawezi ukamkwepesha na evidence. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lakini huyu mtu paka anaanguka na sujudu, maana yake moyo wake ulikuwa una shukrani ndani. Watu wengi wanakimbizana na shuhuda pasipo mioyo yao kubeba shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen. Ushuhuda is an act of honoring the Lord. Ushuhuda ni tendo la heshima mbele za Mungu. If I will stand here na kusema Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa pumzi. Naposema namshukuru kwa sababu amenipa pumzi, maana yake kwa Mungu mimi niliyemtendewa ni heshima kubwa sana naipata. Ni heshima kubwa sana anayoipata. Ni heshima iliyo kubwa sana anaipata. Kwa ninapomshukuru kwa ajili ya pumzi na ninapumua hivi, ni evidence, ni heshima iliyo kubwa anayoipata. Kwa kwangu mimi kushuhudia na pumzi, maana yake huko kushuhudia kwangu kwamba nina pumzi, if there is a demon, ikiwa kuna pepo ambalo linanitafuta na premature death, linanitafuta na roho ya mauti nidondoke, anaposikia nimesimama mbele ya uso wa Mungu na kushuhudia ya kwamba nina pumzi, anarudi nyuma. Kushuhudia sio show off. Kuna mtu ananiambia, baba hii siwezi. Nikamwambia kwa nini sasa? Kwa nikamwambia wewe, nikamwambia kwanza wewe hauna maana hata kwa Mungu. Inabidi utafute maana kwa maombi ya toba. Kwa nini mzee? Nikamwambia alichokifanya Mungu haukupaswa kukosa kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Cha pili nikamwambia au kukosa kutoa ushuhuda mbele za Mungu. Nikamwambia hata kama mimi ndo ningekuwa pepo, nikamwambia wewe hatukutoa pepo, wewe tulitoa Mbuga ya wanyama. Kwa sababu kuna siku atakuja utatoa chui. Nilitoa paka paka. Utacheka. Paka spiritual and represent rusty spirit. You don't know, that's why you're laughing. Mungu hutupa umaana tunapomfanyia consideration. Not during the time tukiwa tuna shida, hapana. Hata wakati ambao nikamwambia kama mimi tu mchungaji wako. Zamani nilikuwa sipiti siku sijapata message, baba umeamkaje? Hata kama sijibu lakini naikuta. Lakini the day umesaini bingo, akaniambia kweli baba. Nikamwambia moyo wa shukrani siku zote Mungu waga hautupi. Nakwambia yani hivi, hata wewe nakwambia leo. Yani siku zote moyo wa shukrani Mungu waga hauachi. Nikamwambia moyo usiokuwa na shukrani Mungu anausahau. Nikamwambia ulishindwaje kuwa na shukrani mbele ya uso wa Mungu? Cha pili, ulishindwaje kutestify? Nikamwambia unafikiri how many people, wangapi wangesikiliza hii kitu na nguvu za giza ambazo ziko ndani yao zingeondoka? Zingewaprovoke watu wangapi? Okay. Wangapi washashuhudia nikiwa na ubili nguvu za Mungu zinashuka nikiwa na ubili? Yaani siku nikiwa nimeguswa nitie watu moyo. Wangapi washashuhudia? Si ndio? Unafikiri zile nguvu za giza zinashukia wapi? Naweza nikampa mtu mwingine mic aongee maneno yale yale. Kwanza mimi sijuage yanatokaga wapi, sijui yanatokaga wapi. Nikampa aongee maneno yale yale. Nacho kama hajapita maisha niliyopitia mimi, lile neno haliwezi kuwa na nguvu. Lakini linabebaga nguvu kwa sababu ninamuencourage mtu au ninainua moyo wa mtu kwa sababu I have been there, nilikuwepo kwenye maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo kama nilikuwepo kwenye maisha ya namna hiyo, mimi ni tabia yangu kwenye kila ukurasa wa maisha ninaofunga, namshuhudia Mungu, nampa shukrani Mungu. Ninapomaliza ukurasa huu kwa kuona ukuu wake, ninapomshukuru na ninapolisifu jina lake kwa shuhuda, maana yake kwenye hiyo chapter tumefunga. That's why mtu wa namna hiyo ni ngumu sana kurudishwa kwenye ukurasa aliokwisha ufunga. Yaani unaona ukurasa wa kutumia milioni kwa mwezi, Mungu amekuvusha, alafu ukamshukuru ukamshuhudia, ukafunga huo ukurasa. I'm telling you, mtenda waga hakubali azalilike. Ni tabia ya Mungu. Sisi ndo tunamdhalilisha kwa kukosa knowledge au kwa kukosa utayari, maarifa au utayari. Okay. Nimesomesha mtoto wangu amemaliza form 6. Let us say. Alafu kaniambia baba, nakushukuru. You are the best father ever. Hakuna baba mwingine kama wewe ambaye Mungu amenipa. Baba, nimaliza shule, sikuwahi kukwama. Niliposema chochote, hata kama ni kwa gharama yoyote, baba mimi sijui ulikuwa unafanyaje, lakini umeniwezesha. Lakini baba, mimi nakushukuru. Na unamsikia anamwambia mama yake, Mungu ambariki baba, tuzidi kumwombea kwa utayari ambao wanao juu ya hii familia yetu. Alafu anakuja na ajenda nyingine, baba, nafikiri hii sipaswi kusomea University of Dar es Salaam. I deserve to go Malaysia. I'm telling you, Kwa moyo wa shukrani na ushuhuda naoelezea, nitatafuta popote. Kwa nini nitatafuta popote? Kwa sababu ameonesha heshima. Shukrani ni heshima. Unapokuwa na moyo wa shukrani na unaposhuhudia Mungu kupitia shukrani uliyoibeba kutoka kwenye moyo, Mungu anaona kuheshimika. Mungu anaona kuheshimika. Mungu anaona kuheshimika. Mungu anaona kuheshimika. Lakini we Mungu amefanya 1 2 3. Maana kuna wengine Mungu anaweka kwanza kwenye, wengine hata sio mvua ya majibu. Wengine Mungu tu anaamua. Unajua kabla ya mvua haijanyesha kuna wingu linatanda. Sawa eh? Waga kuna wingu linafanya. Jana tulikuwa mahali fulani huko village, wingu likatanda. Wingu likatanda, wenyeji wa kile kijiji wakasema kwa hii barabara mtaondoka Alhamisi hapa. Hakuna aliyeaga mara mbili. Sawa? Tukafanyaje? Tukaondoka. Kuna watu pia kwenye maisha ya kumwamini Mungu wako namna hiyo. Wingu linapotanda, hata manyunyu bado, mvua bado, wana quit from the process. Wanajitoa. Kwa nini? Wanakosa moyo wa shukrani wa kumshuhudia Mungu juu ya hayo matokeo. Siku zote shukrani mbele za uso wa Mungu hutengeneza muhuri. Siku zote shukrani mbele za uso wa Mungu hutengeneza muhuri. Siku zote shukrani mbele ya uso wa Mungu hutengeneza muhuri. Mimi nimehubiri village sana. Village mahali ambako naambiwa hapa wachawi wanakatisha masaa 24. Naenda kuhubiri. Sasa kwa kuwa wito ulikuwa unapiga kelele na sina any reference. Unajua ukienda kuomba kazi unaambiwa uwe kama referee, si ndio? Sasa kwenye kijiji sina any referee zaidi ya Yesu. Kwa nikifika nafanya physical study, alafu naingia kwenye spiritual study. Physical naangalia makanisa yako mangapi hapa ya kiroho. Nikaenda kijiji kimoja, nikajaribu kukutanisha wachungaji wote, ikagoma. Sina reference. Sina reference yoyote kijijini. Nikasema hapa wacha nitafute redio iliyoko wilayani. Na kwenda wilayani nilisali 1:30. Kwa hapo usafiri pekee unaofaa ili bajeti iende ni nini? Baskeli ya nini? Da nini? Ya baiskeli. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikapata muda wa kipindi na unakilipia. Kwa hiyo nikiwa nachapa injili kwenye redio, ninakuwa natamka vile vijiji. Vile vijiji. Siku moja kuna mchungaji akasikia. Wakati narudi nikapenda straight kwenye hilo kanisa, nikamkuta huyo mchungaji. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akanambia amen, nikusaidie nini? Unajua ukienda kijijini kama unatoka mjini, mtoka mjini tu eh. Maana Kiswahili chetu ni cha kwetu cha haraka haraka. Nikamwambia mimi ni mhubiri. Nimekusikia kwenye injili ukitwanga kwenye redio. Nikamwambia sasa hapo nje na dereva dada ya baskeli. Nikamwambia na mzigo sana na hiki kijiji. Akaniambia sasa hatuna budget ya mkutano. Nikamwambia mimi nitatoa. Tukachapa injili. Injili katandikwa pale. Nikamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda Nikamkumbuka, nikasafiri, nikaenda, nikamwambia mchungaji, nimekuletea suti. Yule mchungaji alivyo, unajua kuna mtu unasubiria apokee, yeye alininyang'anya hivi. Akaanza kulia, akanikumbatia. Shughuli ikaisha. Kuna siku nikasafiri tu kwenda kwenye kile kijiji, nikakuta kanisa wanalosalia. Wakati natafakari, wanawezaje kusali? Roho Mtakatifu akaniambia, miaka ile kwani uliwezaje kuhubiri nje hapo na kuhubiri ndani kanisani? Kaambia pastor, nimekuja kwa ajili ya kukushukuru. Ile nilikushukuru wewe, maana nilimpa suti na bahasha ile unaona. Hii nimekuja kushukuru kwa ajili ya kanisa. Kwa tumeanza construction pale. Tumeanza kujenga kanisa la kisasa pale. Yule mchungaji nilivyorudi hivi kumshukuru, hivi unafikiri haniombei usiku? Hivi unafikiri akisimama madhabahuni hasemi? Asemi? Asemi? Kwa sababu kamwomba mzee wangu, kaambia mzee umesafiri, hebu fika kwenye kijiji fulani, nenda pale kawaone wale. Ukaangalia ujenzi unaendeleaje. Mzee akaniambia nimefika pale nimepokelewa kama rais. Mchungaji anaelezea tu. Bwana Yesu asifiwe. My point is this. Unapokuwa na shukrani ni ishara ya heshima mbele ya uso wa Mungu. Siku zote kinachokuheshimu utakilinda. Ndio maana nimekuambia kinachokuheshimu kitafanyaje? Kitafanyaje? Kitakulinda. Unapomheshimu Mungu kwa shukrani, kwa kuelezea, hiyo ni proof ya kwamba Mungu anaaminika. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui anakiwinda kwenye mioyo ya watu, ni watu kuwa na neno la shukrani na kushuhudia juu ya ukuu wa Mungu kwenye maisha yao. Kuna kipindi naambia Mungu, ukiniwezesha kwenye hichi nitafanya hiki. Kwa nikachora paka mchoro wa iko kitu. Sikwambii ni kitu gani. Nilivyochora nikasahau kurudi kwake kumwambia asante. Nikakaa na mchoro mwezi wa kwanza, wa pili, project ikaanza, nikageuza mchoro shwa shwa. Siku nimemaliza, wakati nashukuru, ndani yangu ananiambia haukustahili kuwa na hicho, ila ulisahau, ulinisahau. Kuna siku niko na baba yangu mzazi, tunatoka mahali fulani, akaniambia unajua kile kitu ungefanya more than that, yaani ungefanya kama hapo tulikotoka. Nika connect na kile, niliingia kwenye toba. Ili nigharimu takriban miaka kama 6-7 kuthubutu kufanya tena kama kile ambacho nilikiondoa mara ya kwanza. Na kuuliza jioni ya leo, kuna majibu mangapi umeyazuia we mwenyewe mtendewa, sio mtenda, mtendewa? Sometimes ni lazima tumshukuru kwa shangwe kabla ya kuona physical, kabla tujaona kimwili kwa kushika.
Ni lazima tushukuru. Nilienda kijiji kimoja kuhubiri Injili. Chapa Injili. Kila siku asubuhi kuna kijana alikuwa anakuja kwenye banda nilokuwa nalala. Anaambia, mtumishi wa Mungu, sasa una nguo chafu? Naambia, hizi hapa. Anafua, ananyosha. Kwa hiyo nikienda mlimani kusali, nikirudi nakuta mule kwenye ile banda amepasafisha vizuri. By then sina hela. Siku ya mwisho naondoka, akaja asubuhi. Nilimwangalia, nikamwambia Mungu, sina fedha ya kumpa, ila I have the grace. I have the grace. Niliposema Mungu, neema umenipa, nguvu za Mungu zilimshukia. Yule kijana alikuwa hajawahi kunena kwa lugha maisha yake yote. Akaanza kunena kwa lugha. Yaani ule utisho wa Mungu uliomshukia ukasababisha na mimi tena nilale tena kijijini ile siku. Hakuna kitu chenye nguvu kama shukrani. Ndio maana kwenye maisha, hata kama kuna watu uliachana nao vibaya katika maisha, lakini kuna jambo waliokutendea, tafuta siku ukawashukuru physical. Hata kama mliachana kwa maneno makali, find a day, go there. Kwako kurudi kumshukuru, ataona ni sign ya heshima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu. Nao wakashinda kwa damu ya nani? Na kwa neno, na kwa neno, na kwa neno, na kwa neno. Ikawaje? Kuna watu hamjawahi kuona majibu. Sio kwamba hayapo, yapo, ila moyo wa shukrani. Mimi mtoto wangu Jaydan, ukimpa kitu, yani anaweza akakushukuru mpaka kesho tena unaweza ukajisikia tena una dukani tena umemnunulia kitu. Yani anakwambia, "Daddy, thank you a lot. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akupe sijui 1000 sijui USD sijui times nini." Nasema wow. Nilikwambia unaposhukuru adui anaogopa. Nilipoacha kuvaa suti koti refu mpaka huku chini tena na kupewa, niliponunua suti yangu ya kwanza Kariakoo, niliporudi nayo nilimshukuru Mungu sana, kwa sababu by then sikuwa na hela. Kila hela nilokuwa napewa ya matumizi na ibana ili nikahubiri injili wakati wa likizo vijijini. Kwa hiyo wakati mwingine unatamani ukavae vizuri, lakini unawaza hii hela itanipeleka Zanzibar. Mimi eneo langu la kwanza la misioni ni Zanzibar. Kwa unaweza ukanielewa vizuri. Tena sio Zanzibar ya leo, Zanzibar ya miaka hiyo. Mnachapa injili hapa, mnaenda kulala, kanisa linachoma moto. Kwa hiyo nikatoka kuhubiri vijijini nimechoka. Wiki inayofuata tunafungua chuo. Huo siku nililia sana kwa Mungu. Kaambia Mungu, I need money now. Nikana mshukuru Mungu. Kaambia, nikageuza maombi. Mungu nakushukuru. Nami Mungu ndakusudia kwenye miaka yangu. Maana ni awamu hii nitashika hela nyingi.
Ni awamu hii Mungu nitaanza kuvaa suti za maana. Chana hizo unakimbizana na fundi Dimoso we. Mara njoo baadaye, mara njoo kesho kutwa. Father, I thank you. Wiki ya kwanza nimerudi shule, ya pili nikasikia naitwa kwenda kufanyiwa interview kwa ajili ya kuhudhuria World Economic Forum. Ratakayataya. Alafu naambiwa per day hela yake. Nilipoenda kwenye ule mkutano, yani nacheka kila saa tuna wazungu. Yes, hata kama sielewi. Katikati ya mkutano nikaanza kuumwa kifua. Nikapelekwa kwenye kupewa huduma ya kwanza. Wakasema AC za mule ndani. Kwa hiyo sipaswi kuhudhuria mkutano. Siku ya pili mkutano siku 7. Nikarudi hotelini. Nililia. Alafu kesho yake asubuhi mapema magari yakati yanachukua watu na mimi nikapanda. Mzungu akaniambia jana sikukuona. How was it? Nikamwambia fine, akanipa dola 200. Siku sasa kufungua, unajua ukipewa unaweka mfukoni, sio ufungue hapo hapo. Sasa wasiokuwa na moyo wa shukrani wanafungua hapo hapo. Nikamwambia yule mzungu, hivi vinafanya, nikamwambia thank you a lot sir, thank you. May God bless you indeed. Nilirudi hoteli nikapata dola 200, nikasema hey, karabashatoroko zata. Nilizunguka mule chumbani naomba. Siku ya mwisho, kuna siku moja tukiwa kwenye ule mkutano na mkutano jamaa alikuwa ametoka South Africa. Kuna namna alikuwa anaanguka hivi, nikamdaka. Mimi sijui kile kumdaka ilitoka wapi. Siku ya mwisho akaniambia thank you. Naye akanipa bahasha. Ngapi hizo? Bado ile ambayo tumepewa sasa na Wizara ya Mambo ya Nje. Hey. Dola zimevimba hivi. Unajua nilienda kwa mchungaji wangu kijasiri. Unajua kuna sadaka ukiwa nao unabeba ujasiri. Nikamwambia pastor, leo sina mambo mengi sana. Najua na ratiba. Nikamwambia pastor, leo sina mambo mengi sana. Akaniambia leo, nikamwambia pastor, sijaja kukuambia ratiba zangu za vijijini leo. Wala sijaja kukuambia juu. Akaniambia, au unataka nikupe baada ya mkesha? Nikamwambia hii wiki na mambo yangu na Bwana. Nikamwambia pastor, embu. Unajua basi ya dola sio nzito. Kwa hiyo nikampa mchungaji akufungua, nikamwambia mchungaji ni vizuri ukafungua. Mchungaji alipofungua akaniambia piga magoti, piga magoti, piga magoti. Mchungaji akanitamkia maneno. Yaani nakwambia wazee wa kanisa walimsubiria nje. Ibada tayari imeshafanyaje? Alitamka Mungu. Hivi ndio matunda nilikuwa nayasubiria Bwana. Akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi. Mimi natapu tu hapo, natapu tu, natapu, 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 natapu. Tukamaliza. Kanisani akaniinua. Akasema hebu shuhudia juu ya ukuu wa Bwana. Na mimi nikashuhudia. Akasema wangapi hapa wanataka wajiunganishe na neema ya kulipwa kwa dola? Walinyanyuka watu. Baada ya ibada hakuna ambaye hakunisalimia siku hiyo. Kabla pastor, hii ni ya kwako tu, ubadilishe badilishe nani kidogo na nini pastor. Lakini kanisani pia nitakuwa na sadaka yangu ya shukrani. Kwa sababu Mungu amenijibu. Nikaenda Kariakoo tafuta suti zangu kali mpya. Kwa zile suti nazipanga, nikienda kijijini siku ya kwanza napiga hii. Unapanga mpaka suti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nilinde nisipungukiwe na suti za kuchapa injili. Kwa hiyo nilizitengenezea mazingira ya shukrani miaka hiyo. Wangapi wanaelewa jioni ya leo? Leo tunataka neno la ushuhuda kwenye maisha yako. Kuna kinachozuia majibu. Kuna kinachozuia majibu. Kuna kinachozuia majibu. Kuna kinachozuia majibu.
Adui akipiga kuwa na moyo wa shukrani, anakunyima evidence yako. Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana tunapoomba na mchungaji akatamka au mtumishi akatamka, maana yake tayari unakuwa umeshinda. Sasa kuna watu ambao ni washindi ambao hawana confirmation ya kushinda kwao. Yaani umeshinda alafu hakuna evidence ya ushindi wako. Maana yake adui unaposhinda na kuzuia. Ndio maana jifunze kuwa sensitive kiroho. Kuna maombi ukiomba ghafla tu ndani yako unasikia msukumo wa kushukuru. Tafuta dhabihu. Nenda kwa Bwana. Mwambie Mungu, kwa maombi niliomba na kushukuru kwa ajili ya majibu yangu. Alafu ona kama hilo pepo, kama hiyo mizimu itainuka. Nilikuwa namwombea mtu mmoja aliyemng'oa kwenye nafasi. Alichokifanya siku ya kwanza alipomtandika, akarudi ofisini akakuta jamaa anachechemea mguu, akaenda kwa mganga. Kwanza alitoa ng'ombe watatu na mbuzi 6. Aliporudi mara ya pili akapeleka ng'ombe 10 na mbuzi 15. Wakasema, mganga anasema alileta hivyo kwa ajili ya nini? Kushukuru. Kwamba kwa kupigwa kwake huyu mguu ofisini na hiyo stroke tayari ameng'oka. Kwa wacha nikashukuru kwa ajili ya kufinalize. Kukosekana kwa shukrani ni kizuizi kikubwa cha majibu ya watu. Wakati mzee Ibrahim anapambana na Abimeleki kwa habari ya vile visima, maandiko yanasema walipokubaliana majibu, matokeo, aliinua sadaka ya ushuhuda. Kwa nini aliinua? Aliinua kwa ajili ya ulinzi wa yale majibu waliyokubaliana nayo. Imeandikwa. Ndio maana hata mtoto wake alipoenda kufukua vile visima, kilichompa nguvu mtoto wake kufukua vile visima si kwa sababu tu baba yake alichimba vile visima, ni kwa sababu baba yake, maandiko yanasema alinua kondoo wa kike kiasi fulani, alinua kondoo wa kiume kiasi fulani, na aliwasimamisha kuwa ushuhuda. Mtoto wake anakuja anakuwa anaenda kwenye lile eneo, kila kichimba kisima anakutana na vita, akichimba kisima anakutana na vita. Lakini awamu ya mwisho anafanikiwa kwenye vile visima. Kwa sababu gani? Kuna neno la ushuhuda ambalo baba yake aliliacha. Niliposoma hapo nilirudi kumshukuru Mungu. Kabla Mungu nakushukuru kwa umri wangu. Kwa umri wangu huu, watoto wangu wakawe bora watakapokuja kufikisha umri kama huu wa kwangu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kukosekana kwa shukrani ni zuio kubwa sana. Ni zuio kubwa sana. Ni zuio kubwa sana. Ni zuio kubwa sana. Na hakuna kitu ambacho adui anakipenda kama watu kukosa shukrani. Shukrani si lazima uwe na kitu, moyo wako. Moyo wako. Moyo wako. Kuna siku moja kwa nafanya huduma mahali, Mungu alitembea sana sana. Alafu wakati nasema amina, Kile nitaka kusema amina ananizuia. Alafu akaniambia, nimekujibu kiu yako kwa habari ya hivi ndio ulikuwa unavitaka kwa siku nyingi. Nimekujibu. Sasa nimaliza ibada. Maliza ibada, mtumishi unapewa na wazee, unapewa pale bahasha yako. Na kwa kweli nilienda siku hiyo niko pale, niko broke. Kwa that is the only money nilikuwa nafanyaje? Nafanyaje? Naitegemea. Tumaliza ibada. Watu wamefunguka pale na nini na nini na nini, watu wakaondoka. Mungu akaniambia, safisha kanisa. Nikiliangalia ni kubwa. Alafu mabenchi yale, mtojua yale mabenchi yale. Nikasema Mungu leo najaribu kumwambia Mungu kuna mahali naenda kwenye msiba. Sauti inaniambia nataka sadaka yako. Yesu kulani. Nikaenda sasa, kumbuka ni mhubiri mgeni. Pale akanifuata akaniambia mchungaji anasema anakusubiria kule chini. Nikamwambia pale naomba jumuiya isifanye usafi. Narudi mwenyewe. Mtumishi hapana, mchungaji hapana. Kaenda akamwambia mchungaji, nashukuru umenipa nafasi leo ya kusema neno. Nasikia nikushukuru. Nikamrudishia chote. Kumbuka mfukoni I'm broke. Imani nyingine usizifuate, ziachage hivyo hivyo. Nakupa tu ushuhuda. Mchungaji akanishangaa. Mchungaji akanibandika mkono. Akanitamkia neno. Nikaenda kule juu. Nilisafisha lile kanisa mwenyewe. Mwenyewe. Natoka tu kanisani. Nafika nyumbani. Naingia kwenye Skype. Kipindi Skype iko bam bam. Napigiwa na mtu mmoja. Ananiambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Mungu amenipa ile kazi kutoka United States of America. Akanambia Mungu, God is so faithful. Naomba address yako ya Western Union. Sasa najiuliza sasa, nashindwa kumwambia sijui. Sasa Western Union, Western Union. Akanambia, kuna mfumo, na akajiongeza wa kutuma moja. Nikamwambia, okay. Sasa nikamwambia, akaniambia mi namba, nikamwambia mi namba sasa sina. Akaniambia wewe nenda pale Western Union. Mkifika pale nipe mtu nitaongea naye. Kesho yake niona kukuchi. Nikaomba nauli. Mzee akanipa nauli, nikaenda Western. Nikaenda, kulikuwa kuna benki ya KCB pale Man City. Hata muondoko unabadilika. Unajua shida ni mbaya nyinyi. Nikafika, nikamwambia yule mtu customer care, naomba hivi hivi hivi. Akaniambia hamna shida. Kwa niambia tueni bipu tu nitapiga. Nikabipu mara ya kwanza nikasema mbona sasa hapigi? Au ni ahadi hewa? Baadaye akapiga, wakaelekezana. Nikaenda dirishani, nikavuta mzigo. Nilirudi nyumbani nikauweka chini, nikalalia kwenye kifua nikimshukuru Bwana. Huyo mtu hanijui, mimi simjui. Niliposti kitu fulani Facebook, akanitumia message, akaniambia naomba uniombee. Nikampa namba yangu, akapiga, nikamwombea. Nilipopata laptop nikajiunga Skype, maombi yakaendelea. Mungu alipomtendea akatoa shukrani yake. Nisingesafisha kanisa, nisingemshukuru mchungaji kwa ile shilingi 40,000. Shukrani is very important. Shukrani is very important. Una bosi wako kazini, hata kama ana mdomo wa kukusema kila siku, mfuate, mwambie asante. You have been, wewe umekuwa ni bosi mzuri, asante. Nakwambia anaweza akakaa mwezi mzima hajakunyanyasa. Lile neno asante. Simama kwa miguu yako. The day nilipoenda Marekani, kwenye ratiba yangu sikuwa na ratiba kwenye huo mji. Nikalobiri kwenye prayer line.
Yule mtu wa miaka ile mingi sana aliwahi kumshuhudia mtu. Yule mtu alinipigia nikamwombea miaka hiyo. Wakasikia jina langu kwenye prayer line. Ikabidi wahamasishe watu wa kwenye state yao. Nikachape injili. Nilipofika kuchapa injili, sikuwa na kazi kubwa sana ya kujitambulisha. Karibia kila mmoja alikuwa na ule ushuhuda wa hawa watu, kwa sababu ule ushuhuda wale watu hawakukaa nao wenyewe, walishuhudia kila mahali. Nyosha mkono wako wa kushoto, wa kulia. Nenda kuomba nawe kwa dakika 10 au 15. Asante Yesu, wewe ni mwema siku zote. Wema wako na fadhili zako zinadumu. Nikufananishe na nini? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikulinganishe na nini? Na kumbe wewe haulinganishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe Bwana haufananishwi. Nikulinganishe na nini? Na kumbe wewe haulinganishwi. Hata ndege wa angani wanajua matendo yako. Hata ndege wa angani wanajua matendo yako. Hata mvua inaponyesha inajua juu ya nguvu iliyoko ya kwamba itaenda kwenye mashamba, na ikienda kwenye mashamba mimea itakuwa, na ndani ya ile mimea watu watavuna, na watu wakivuna wakauza wakapata fedha, watu wakala wakashiba, woroboshata. Maana yake watarudi mbele uso wako na kusema asante Mungu. Hata serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajua ya kwamba mvua inaponyesha mabwawa ya maji yanajaa, Wizara ya Maji inapata maji ya kupeleka kila mahali, TANESCO anapata maji ya kuweka kwenye mabwawa. Maana yake Mungu, hakuna kitu ambacho unakifanya kwa hasara, na hakuna kitu ambacho tunakitafuta hakipo. Ramashanda karabasa. Lakini Mungu, kukosa kwetu moyo wa shukrani mbele ya uso wako, kukosa kwetu moyo wa asante mbele ya uso wako, kukosa kwetu mioyo ya kusema unastahili, kusema asante, kushindwa kuonesha evidence juu ya ukuu wako, juu ya kurudisha heshima mbele ya uso wako, Mungu, kumetufarakanisha sana na matokeo. Mungu liye hai, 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 Mungu liye hai. Mungu, unamwambia Musa waweke kiti cha rehema madhabahuni pako, lakini na sanduku la ushuhuda. Maana yake Mungu, inapofika saa ya mtu kuwa na moyo wa shukrani, saa ya kuelezea juu ya evidence hiyo, juu ya kuonesha Mungu anafaa kuaminiwa, ni jambo la kiungu kabisa. Baba, katikati ya ghadhabu yako uliyoiachilia kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani, turehemu, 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 Katikati Mungu ya kukosa kwetu shukrani mbele ya uso wako, kukosa kwetu shukrani juu ya waliotuvusha, juu ya waliotuvusha, juu ya waliotuvusha, juu ya waliotutamkia neno la heri likahesabika kuwa baraka, na we Mungu ukaachilia baraka. Turehemu e Bwana. Kiti chako cha rehema, magoti, sema mbele ya kiti chako cha rehema. Na ombi la kukuongoza fupi, lakini nachotamani ndani ya moyo wangu ni iwe wewe na Mungu wako. Na kuna watu wakati naongoza haya maombi, na watu aina mbili. Kuna watu nguvu za giza ambazo zimekaa kwao, ambazo zinawazuia wasiwe na shukrani, wasiwe na neno la ushuhuda, zitawaachia kwa haraka. Alafu kuna wengine Mungu atakuwa anawaelewesha, anawaelezea, hapo una deni na mimi hapa, una deni hapa, una deni hapa. Ni maombi kama dakika 15, lakini I see the grace of God. I see the grace. I see the grace. I see the grace everywhere. I see the grace. I see the grace. Zakora da kabasa. Jinikota kabasikama. Nikota bosa tekaya. Sema na kuhimidi wewe. Najiona mwenye hatia, lakini ishukuliwe damu ya mwanao ambayo ilituingiza kwenye ushuhuda wa Kristo. Na mimi kwa moyo wa kuabudu, sawa sawa na Ufunuo 19:10, ninakuja mbele ya uso wako, ninakuja mbele ya madhabahu yako. Moyo wangu unaanguka, moyo wangu unalia, moyo wangu unaanguka, unakusujudu, unalia mbele ya uso wako, unalia mbele ya uso wako. Ruhusu hata tone la damu ya thamani, damu ya ushuhuda, damu ya ushuhuda ambayo kwako we Kristo uliona ni majibu ambayo yamefanyika kupitia wewe, lakini kwetu sisi ni upatanisho. Iruhusu damu yako ya thamani inirehemu kwenye kila eneo la maisha yangu niliyopaswa kukushukuru, niliyopaswa kukushukuru, niliyopaswa kukushuhudia. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu maeneo ambayo kuna vitu nilipaswa niseme mbele ya uso wako, lakini nikaacha kukushuhudia. Na nilipoacha kukushuhudia, ule uharibifu na ile mauti niliyokuwa nimeishinda, iliyokuwa imeondoka, ikarudi tena kwa sababu ya kushindwa kwangu kuwa na shukrani, kushuhudia ukuu wako. Nirehemu leo kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, mimi ni mwenye dhambi, maana nimejichelewesha mwenyewe, nimejikwamisha mwenyewe. Wakati mwingine nimejaa malaumu, manunguniko. Hiyo ni kosa, hiyo ni dhambi, lakini sikupaswa kunungunika. Kuna kanuni ya kiroho ya asili iliyobeba muhuri, iliyobeba kusukuma jambo liende.
Iliyobeba neno la majibu nilipoteza kwa kukosa shukrani, kwa kukosa kushuhudia. Maana unampima mtu kwa yaliyo madogo, kwa yaliyo hafifu, ndipo unamwachilia makubwa ya ambayo si manyonge. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia. Nataka uione nguvu ya mauti inapofanya kazi. Juzi nimeumia sana ofisini. Kuna mtu nimekuwa namuombea mara nyingi apate mtoto. Akapata mtoto. Akapata ujauzito. Lakini ile mimba imetoka. Kwa nini? Kwa tusikie hapo kwenye shukrani hapo na kushuhudia. Hapo moyo wangu umeumia. Nyosha mkono wako juu. Wa kushoto. Wa kulia, I mean, wa kulia, nataka wa kulia, wa kulia. Wa kulia, nyosha. Nyosha wa kulia. Nyosha wa kulia. Sema, e moyo wangu uangukao na kulia mbele za Bwana. Leo moyo wangu mgeukie Mungu. Sijihesabii haki yoyote. Na Mungu rehemu fikra na moyo wangu. Zilipofikiria katika makubwa, ndio ni kushukuru. Katika makubwa ndipo ni waenee walionivusha. Kupitia neema yako ni washukuru. Kumbe we ni Mungu unayetupima kwa madogo, unayetupima kwa manyonge, ili utuamini zaidi katika makubwa, ili utuamini zaidi katika makubwa. Ni rehemu usiku huu wa leo, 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 ni rehemu usiku huu wa leo. Sema, yako wapi yale majibu yangu? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Yaliyozuiliwa kwa kukosa shukrani, kwa kukosa kuwa na neno la ushuhuda, yako wapi? Yako wapi majibu yangu? Sema, ewe mauti, ewe mauti, kwa mkono wangu wa kulia, kaa wazi sasa. Umejivunia sana kwenye majibu yangu. Umejivunia sana kwenye majibu yangu, kwa kuweka ugumu, moyo wa jiwe wa kukosa shukrani. Lakini usiku huu wa leo, ewe mauti, sema nazungumza na moyo wangu kwa habari ya mauti. Sema nazungumza na moyo wangu kwa habari ya mauti, kwa habari ya mauti, kwa habari ya mauti, kwa habari ya mauti. Nasema na moyo wangu kwa habari ya mauti, kwa habari ya mitego ya mauti, kwa habari ya kamba za mauti zilizopata uhalali. Nileteni mbele hao zilizopata uhalali kwa kukosa neno la shukrani, neno la shuhuda. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, sema ondoka ndani yangu. Nyosha mkono wa kulia juu peke yake, tulia kimya. Na mtu hauna kazi, na mtu hauna kazi ni kwa sababu siku ulosaini ule mkataba wa kazi yako kwenye mshahara mkubwa, walicheki, waliona hamna ulinzi wowote, Ndio maana haujawahi kutulia kwenye kazi. Na sasa hivi mawazo yako yanaelekea kwenye biashara. Mungu hajakuita ufanye biashara. Wewe ni ajira. Wewe ni ajira. Wewe ni wa ajira. Wewe ni wa ajira. Wewe ni wa ajira. Roho Mtakatifu anasema that day umesign to contract. Wao walikufuatilia nyuma. Sababu hapakuwa na security yoyote. Hapakuwa na security yoyote. Huyo mtu ni mdada, ni mdada. Ni mdada. Hivi ninavyoongea na wewe mkono wako wa kushoto huo wa kulia unapata shida. Ni mdada, ni mdada. Yes, damu ya Yesu ikufuatilia hapo. Damu ya Yesu ikufuatilia hapo. Damu ya Yesu ikufuatilia hapo. Umeomba kazi nyingi umekosa. Umeomba kazi nyingi umekosa. Umeomba kazi nyingi umekosa. Lakini mauti inavyoondoka leo kuna kazi inakuja. Mauti inavyoondoka leo kuna kazi inakuja. Naamini hii utakuja kumshukuru Mungu. Robo sheketa katakarade. Kete kete katakaba. Teke teke tikaba. Teke teke tikaba. Teke tikatakaba. Teke tikakakata. Teka takatakaka. Ninaita kazi zilizopigwa. Ninaita kazi zilizopigwa. Ninaita kazi zilizopigwa. Kazi zilizopigwa, biashara zilizopigwa, kazi zilizopigwa kwa kukosekanika neno la shukrani, kwa kukosekanika neno la shukrani, kazi zilizopigwa, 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 zilizopigwa. Nataka mkono wa kulia juu peke yake. Naona CV ya mtu inachanachanwa. Na wewe unaizungumza huko ofisini. Naona CV yako inachanwa. Inachanwa. Naona inachanwa mara ya kwanza. Naona mara ya pili. Mara ya tatu. Roho Mtakatifu ananiambia hawakupigi kwa nafasi ya sasa. Wanakupiga kwa nafasi ya juu zaidi ya hiyo ya sasa. Wanakupiga kwa nafasi ya juu zaidi ya sasa. Wanakupiga kwa nafasi ya juu zaidi ya sasa. Alafu Mungu ananiambia kumbuka kile ulichomwahidi. Kumbuka kile ulichomwahidi. Kumbuka kile ulichomwahidi wakati unaanza kazi. Kumbuka kile ulichomwahidi. Kumbuka kile ulichomwahidi. Kumbuka kile ulichomwahidi. Huyo namchomoa, namchomoa, namchomoa kwa damu ya rehema. Yeye akirehemu hutupa ukurasa mpya. Yeye akiturehemu anatupa ukurasa mpya. Na kuchomoa hapo, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa. Utoke, utoke, utoke kwenye huo mtego. Utoke, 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 utoke. Nyosha huo mkono juu. Naitaka hiyo mauti ya dakika 5. Nataka mauti. We mauti uko wapi? We mauti uko wapi? Uko wapi we mauti? Uko wapi we mauti? Mauti juu ya majibu ya watu. Umewadhibiti hapo kwenye neno la shukrani. Mauti, mauti na kuita mara tatu. Mauti na kuita mara tatu. Mauti na kuita mara tatu. Naiona mauti hapa, hapa, hapa kwa huyu mama anateswa na mauti. Huyo hapa. Wote wawili wale. Si imekuja wakakaa pamoja. Mwingine huyo hapa. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nataka nipige mauti. Sema ewe mauti, Yesu nakukemea. Wewe mauti uliyejifunga hapo kwenye moyo wangu kushindwa kuwa na shukrani, ile laana nyumbani kwetu ya watu kutokuwa na shukrani iliyosababisha laana ikatamkwa, usiku huu wa leo, damu ya mwana kondoo, fuatilia, fuatilia kila zuio la majibu, kila zuio la majibu, kila zuio la majibu.
Tamka vitu vyako saba ambavyo hujawahi kuona majibu yake yakitokea. Tamka vitu saba ambavyo kila ukiomba unaona kama vinafunguka alafu haviendi. Tamka vitu saba, nakupa dakika 3. Tamka vitu saba, tamka vitu saba, tamka vitu saba. My assignment tonight ni kuondoa kinachozuia, kinachozuia. Tamka, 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 tamka. Rabaseketa tarabasata. Kuna siku Mungu alitaka kusikia ukimshukuru, lakini ukanungunika. Kuna siku Mungu alitaka kusikia ukimshukuru, lakini ukanungunika. Kuna siku Mungu alitaka kusikia ukimshukuru, lakini ukapoteza tumaini, ukapoteza mwelekeo. Kuna siku Mungu alitaka umshukuru. Kuna siku Mungu alitaka umshukuru, lakini ukashindwa. Kuna siku Mungu ndani ya hivyo vitu saba, ndani ya hivyo vitu saba, ndani ya hivyo vitu saba, ndani ya hivyo vitu saba. Rabasakato terataka terikosa tarabaso jaraba teraba teraba terabate teraba terabate teraba terabate teraba terabate. Tamka hivyo vitu saba. Wengine katikati ya kutamka nguvu za Mungu zinawaweka huru. Wengine katikati ya kutamka kuna maelekezo napewa, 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 kuna maelekezo napewa. Rabasakotoko jarabasaka terabosoko jarabasa jerikotakabasa teribasika maso tarabashata. Rehemu watoto wako Bwana. Kuna saa walitamani rabashita, lakini wakafungwa utayari, wakafungwa macho. Kuna watu Bwana madhabahu zinawadai. Kuna watu Bwana madhabahu zinawadai shukrani. Kuna watu Bwana madhabahu zinawadai shukrani. Karabashakabo tarabasaka terikosa teribosata torabasakata terabasakata terabasakata terabasakata. Nyosha mkono wako juu. Sema zile nguvu zako. Hebu nasikia kuongea haya. Kuna mtu ulipaswa upandishwe cheo siku nyingi, muda mrefu, lakini mtesi alikuwahi kwenye madhabahu ya waganga. Na hiyo witchcraft, nauzungumzia witchcraft, uchawi wa mafundo. Msaidie huyo dada hapo. Yes. Yes, ni huyo. Bado mmoja. Ni uchawi wa mafundo waliofanya kupitia picha yako, tena kitambulisho chako cha kazini. Kitambulisho. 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 Kitambulisho kilipotea. Kitambulisho kilipotea. Na wao wanajua nguvu yako. Wanajua nguvu yako. Wanajua nguvu yako. Wanajua nguvu yako. Yes, naipeleka damu kwa yule mganga. Naipeleka damu kwa yule mganga. Naipeleka damu kwa yule mganga. Lazima huyo apande. Lazima uchumi wake ubadilike kazini. Yes, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Fire! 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 Sema lile jambo moja miongoni mwa mengi lililobeba ukurasa wangu mwingine wa maana na wa pekee katika maisha yangu, ambao siku zote nilipopaswa kumshukuru Mungu nilijikuta nakosa utayari wa kumshukuru Mungu, wa kumshukuru Mungu, wa kumshukuru Mungu.
Nyosha mkono wako. Mbona nashindwa kumaliza? Nyosha mkono wako. Kuna mtu ushuhuda wako ungefanyika kuwa kivuko. Ndio maana hawataki hayo majibu yako. Kuna mtu ushuhuda wako ungefanyika kuwa kivuko. Huyo mtu namtaka leo afunguliwe. Kwa sababu huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili kwake ni wa taarifa njema. Huu mwezi wa pili walikufunga utayari ili usiende. Walikufunga utayari. Wanajua, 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 wanajua. Wanajua iko taarifa njema. Wanajua iko taarifa njema itakayobadilisha mioyo ya watu. Watakaposikia utakuwa unatabiri maisha ya watu kupitia ushuhuda wako. Wale wenye ushuhuda uliobeba utabiri wa maisha ya watu wengine, wale wenye ushuhuda, wenye ushuhuda, wenye ushuhuda, wenye ushuhuda uliobeba utabiri wa maisha ya watu wengine, wale wenye ushuhuda sawa sawa na Ufunuo 19:10, sawa sawa na Ufunuo 19:10, 19:10, wafunguliwe, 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 watoke, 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 watoke. Ushuhuda wa Lazaro aliyekuwa amekufa, ushuhuda wa Lazaro ulitengeneza njia ya injili, njia ya injili. Mungu, naita wale wahubiri wenye kulitangaza jina lako, na waita wale wahubiri wenye kulitangaza jina lako kupitia shuhuda zao, kupitia shuhuda zao. Na zita hizo shuhuda zilizobeba injili, hizo shuhuda, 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 shuhuda hazitazuiliwa, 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 hazitazuiliwa. Shuhuda za matumbo ya uzazi, shuhuda za matumbo ya uzazi, shuhuda za watu kuzaa, shuhuda za watu kwenye kazi, shuhuda za watu kwenye biashara, shuhuda za watu kwenye afya, shuhuda za watu kwenye kujenga, kwenye kutenda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema ule ushuhuda wangu utakaofungua kurasa za maisha ya watu. Mungu, ugongee muhuri leo. Na mimi nitakuja kukushukuru. Na mimi nitakuja kukushukuru. Gongea muhuri Bwana. Unapogongea muhuri, hamna zuio litakalokaa. Hakuna zuio litakalokaa. Unapogongea muhuri, hakuna zuio litakalokaa. Hakuna zuio litakalokaa. Mihuri iondoke iliyozuia na muhuri wako wa kuweka ushuhuda wangu mkubwa, ushuhuda wangu utakaowasha masikio, ushuhuda wangu utakaonitambulisha, ushuhuda wangu utakaoniinua, utakaonipeleka mahali pafaapo, mahali penye utisho, mahali ambako adui hataweza kusogea, mahali ambako adui hataukaribia, kwa jina la Yesu. Keti. Unapata shida baada ya ibada tutakuwa mnaombewa hapa. Pigie Bwana Yesu makofi.